Waangalizi, viongozi mbalimbali, maaskofu wetu waliotoka nchi mbalimbali na wajumbe wote wa mkutano mkuu, kwa niaba ya idara ya umisheni, sasa naomba niwakaribishe mkutano wote ili tuweze kushirikiana katika ibada hii maalum sana ya umisheni. Umisheni ni moyo wa Mungu. Umisheni ndilo jambo lililomtoa Bwana Yesu mbinguni. Nilipokuwa najifunza juu ya msingi wa umisheni, nikashangaa sana kwamba umisheni unaanza na lile neno la kwanza la Mungu aliposema zaeni mkaongezeke. Concept ya umisheni inaanzia pale, zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo mtazamo wa Mungu juu ya dunia ni mataifa, zaeni pale ni nations, na linakwenda linakwenda mpaka sura ya 10 mataifa yanapatikana. Sura ya 11 tunapata lugha mbalimbali. Sura ya 12 linaanza kuandaliwa taifa la kimisheni, ambako kupitia hapo Yesu anatokea. Kwa hiyo Mungu atubariki sana. Niombe sasa tuweze kusimama ili tuwe na uimbaji, tumsifu Mungu. Halafu katika ibada hii Baba Askofu, tutakuwa na uimbaji, lakini pia sisi kama idara tutakuwa na shuhuda, na tuna wamishonari wetu kutoka nchi mbili ambao tunao hapa, kutoka nchi ya Malawi na kutoka nchi ya Mozambiki, ambao tutawapa nafasi pia waweze kuongea kidogo kifupi yale yanayoendelea, na mengine tutayatolea taarifa ili tuweze kutoa taswira nzima ya kazi ya kanisa la Tanzania Assemblies of God kuhusu kufikia mataifa. Mungu awabariki sana, na ninaomba sasa tunapoingia kwenye ibada hii ya umisheni, niombe tufunike macho ili tuweze kumuomba Bwana. Na nimuombe Baba Askofu Geoffrey Masawe, njoo tusaidie kumshukuru Mungu tunapoianza ibada hii ya umisheni ya watu kuitwa. Na nina hakika baada ya ibada hii nahitaji wachungaji 8 wa dharura kwa ajili ya kuwapeleka nchi 8 ambazo tayari tumeshaainisha. Na muamini Mungu leo baada ya ibada hii nipate wamishonari wa 8. Na muamini Mungu nchi 8 ambazo tunahitaji kabla Disemba haijamalizika tuwe tumefika huko. Kwa hiyo naomba wewe ambaye roho huwa anasema sema, maliza kesi.
Hebu basi tuinamishe vichwa vyetu tupate kumshukuru Mungu. Takatifu Baba yetu uliye juu, wewe ndiye Mungu muumba wa mbingu na nchi, mwenye uweza na mamlaka juu ya kila kiumbe. Tazama Bwana, ni jioni wakati jua linapunga, na inaonekana zamani wakati jua likipunga uliwatembelea Adam na Hawa kwenye bustani ya Eden. Jioni ya leo Bwana, tunapokuabudu, tunapokuadhimisha, tunapokutukuza, tunakualika Bwana ututembelee. Gusa mioyo ya watumishi wako, gusa mioyo ya watu wako uliowaumba Bwana, tupate kuifahamu vyema dhana ya umisheni, na kila mmoja wetu ajitoe na ajitolee ili Bwana kukamilisha kazi ya kuwaleta wote kwako, na ndipo Yesu Kristo apate kurudi. Ibariki ibada hii, bariki uongozi wake, bariki watu wako wote jioni hii Bwana. Naomba haya nikiamini kwamba utashuka Tunapokusifu ukae juu ya sifa, umguse kila mmoja. Baba, pokea heshima zote na utukufu katika jina la Yesu naomba. Wote tuseme amen.
Karibuni waimbaji kifupi. Karibuni.
Mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Huu ni wimbo wa ukiri wetu kwa Bwana.
Mikono yetu juu, ishara ya kwamba sisi tuko tayari kwenda kule anakotuagiza kulipeka neno lake. Sharabakatanamani. Inua sauti yako juu kwa Bwana. Tayari wingu la utukufu la Bwana liko mahali hapa. Shabakasata na mani. Rebakasana na mani. Inua tu sauti yako, lift it up. Lift up your voice right where you are. Inua tu sauti yako juu kwa Bwana Yesu. He's here, yuko hapa. Rama kasaya na namaka. Oh, shana na nama. Utukufu na heshima ni vyako, e Bwana. Maserafi, makerubi wanakuabudu.
Tuinue mikono sasa.
Please, let's lift up our hands and say something to the Lord.
Hebu kila mmoja aseme neno kwa Bwana. Hebu inua mikono yako juu.
Lift up your hands
Hebu tuseme neno kwa Bwana.
and let us say something to the Lord.
Ni matumaini yangu jioni ya leo
It is my hope this evening
Mungu aseme nasi kwa ajili ya kazi kubwa iliyo mbele yetu.
that God will speak to us because of the work which is ahead of us.
Hebu kila mmoja aombe.
Let everyone pray.
Naomba sasa tuinue dunia nzima mbele za Bwana.
Let us lift up the entire world before the Lord.
Tuinue dunia mbele za Bwana.
Let us lift up the world before the Lord.
Tuinue dunia mbele za Bwana.
Lift up the world before God.
Kila mmoja aendelee kuomba.
Let everybody continue praying.
Tumesikia mengi kutoka kwa wageni wetu,
We have heard a lot from our visitors,
jinsi ambavyo wamelia na kusema kwamba ni jukumu la Afrika
how they have cried, and they have said it is the responsibility of Africa
kuipeleka injili duniani
to take forth the gospel in the world, and especially Tanzania.
na hasa Tanzania. Hebu twende mbele za Bwana.
Let's go before the Lord now.
Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, tuko mbele zako kwa namna ya pekee sana jioni ya leo
See your purpose, oh God,
la kuiita Tanzania kwa ajili ya kufikia ulimwengu.
of calling Tanzania so that it can reach the world.
Tunaliona kusudi lako Mungu la kuiita TAG
We can see your purpose, oh God, of calling the TAG
ili kuifikia dunia.
so that it can reach the world.
Tunajinyenyekesha mbele zako Bwana, utusaidie.
And so we humble ourselves before you. Oh God, help us.
Tunahitaji nguvu yako na uweza wako na mamlaka yako.
We need your power. We need your strength. We need your authority.
Bwana, tunakulilia.
Oh God, we cry unto you.
Inua watu, inua watu katika mkutano, inua wamishonari katika mkutano, inua watu utakaowatuma Yesu.
Lift up people. Raise up people in this meeting. Raise up missionaries from this meeting. Raise up people who you will send.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Thank you Jesus.
Hallelujah.